Katika timu ambayo imetajwa imehakikisha wageni 79 wanafanikiwa kufika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro, hii ikitajwa kuwa ni historia ya aina yake katika ardhi ya Tanzania, ambao wameadhimisha miaka 60 katika kilele hiki cha Mlima Kilimanjaro Uhuru Peak. Ni wagumu au wapagazi wale wanaosaidia kubeba mizigo. Pamoja nami nipo na moja ya wagumu hao. Habari yako kiongozi?
Na safi safi kabisa.
Ni kitu gani mnakitumia hasa kuhakikisha mgeni aliyekata tamaa kabisa mnahakikisha anafika Uhuru Peak? Ni mnatumia ushawishi wa namna gani?
Ushawishi tunaotumia pale ni ushawishi ambao unamfanya kwanza aondoe mawazo yale ambayo yakuweza kumkatisha tamaa. Unambembeleza, ni pale tu, ni pale tu atafika, anatembea taratibu, unaangalia shida aliyoko nayo, kama ni maji ni nini, kwa unahakikisha na yeye anakuwa comfortable zaidi pia naye pia kufika kileleni.
Sasa hamuoni hatari kumdanganya mtu ni pale tu, ni pale tu? Kwa sababu hata mimi mmenidanganya sana, ni pale tu tunafika, lakini hii hamuoni inamchosha mtu, ni pale tu na mtu afiki.
Ni ile lazima umdanganye kwa sababu kumwambia bado, unajua kwa sababu kilomita 15 au kilomita 6. Lakini inabidi umwambie tu bado nusu saa tu, bado nusu saa tu, ili naye ajijengee moyo sasa au fikra basi kumbe kumshaambiwa tayari na guide au kiongozi ni pale tu.
Tarehe 5 uligoma kupiga picha na interview yoyote hapa ukisema utaenda kupiga kileleni. Hili limekwenda vipi?
Kama nilivyoahidi kwamba maeneo haya wanapiga picha wale ambao wanaishia njiani, sisi ambao wazoefu tutapiga kule juu. Ndicho ambacho kimetokea.
Na nimeona unapiga picha.
Picha zangu zimeanzia Kibo na kuendelea, na zipo ambazo zimetokea Uhuru Peak. Nimefanya mkutano na wanahabari nikiwa kwenye kilele cha juu kabisa cha mlima Kilimanjaro cha Uhuru, lakini nimepiga push up kuonyesha kwamba bado niko physical fit.
Na pengine hii inatoa tafsiri gani sasa kwa wahifadhi wenzako lakini na Watanzania wote kwa ujumla?
Utalii wa ndani ni jambo la kuheshimiwa na kuhamasishwa kwa kiwango kinachopendekezwa, kwa sababu katika historia ya miaka 60 ya uhuru, jana kati ya Watanzania 150 ambao wamepanda mlima Kilimanjaro kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, takriban Watanzania 80 wamefika kwenye kilele cha juu kabisa cha mlima Kilimanjaro. Haijawahi kutokea katika historia tangu mlima Kilimanjaro ukabidhiwe na Mwenyezi Mungu kwa Watanzania.
Kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, nilianza kujiuliza tangu Januari ninataka kufanya nini. Nilivyojikuta pale Uhuru nilisema wow!
Nasikia uliuliza kwamba kuna sehemu ya kuendelea. Hii ni kweli au ni maneno ya watu?
Ni kweli, kwa sababu
Yaani umefika Uhuru unaulizia kuna nyingine kumalizia. Nguvu hii ulipata wapi?
ni kweli, ni kweli, kwa sababu nilianza ile ya kusema kwamba nina uoga hivi nitafika, lakini ile sijui ndio kuheshimu mlima, ile wosia niliyoupata nikategemea labda ingekuwa ngumu zaidi, lakini nguvu kubwa ilitokea nilivyojikuta pale Uhuru. Nikaa najiuliza okay, now we are here, kuna nyingine. Kwa hiyo ile nguvu iliyonijia hata kama ingekuwa ni elephant ningeweza nikapambana nayo.
Mlima Kilimanjaro una kitu kimoja maalum sana ambacho mimi nasema ni so special.
Ndio.
Sisi tulianza hii safari hapa getini, tukaenda kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Imenifundisha vitu viwili: imani yako ya nguvu ya kimwili, lakini na imani yako ya kidini. Hakuna mtu hajataja jina la Mwenyezi Mungu katika safari ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Wewe ulitaja?
Nilitaja. This is the physical and spiritual challenge. Ile ilikuwa ni hija.
Ilikusaidia kutaja hilo jina la Mungu, ilikusaidia?
Mungu ameniwezesha. Si unaona nimepanda na nimeshuka. Wangapi wameshuka?